Wakati tulipokuwa kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Mnafahamu ni nini ambacho tumefanyiwa na TAMISEMI kwenye uchaguzi ule. Lakini nataka niwaambie, kwenye uchaguzi ule nyinyi wananchi mlikuwa mmeenda kuchagua wale ambao mnaona hawa wanatufaa kwenda kutuongoza. TAMISEMI wakishirikiana na baadhi ya watu wameuharibu uchaguzi ule. Na watu hao si wengine, ni watu ambao kila siku tuko nao, na wao wana maisha kama ya kwetu, lakini inapofika wakati ambao nyinyi mnataka kutumia haki yenu ya msingi ya kupiga kura ili mpate viongozi bora ambao wataenda kusaidia kuleta maendeleo, wao wanawageuka, wanakaa upande mwingine. Nao hao si wengine bali ni wale ambao wanapewa kwenda kusimamia uchaguzi, wakiwemo polisi. Nataka nitoe ujumbe mfupi kwa polisi na wale wengine walimu na taasisi nyingine ambazo zinasimamia uchaguzi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Polisi, nyinyi ni sisi. Nyinyi mnatumia au mnaishi kwa kutegemea kodi zetu sisi wananchi. Bila kodi zetu nyinyi hamlipwi mishahara. Mlitakiwa kuheshimu matakwa ya wananchi ambao wao wanahangaika usiku kucha wakitafuta fedha, wanakatwa kodi. Nyinyi ndio mnalipwa mshahara, mnajenga, mnapeleka watoto shule, mnaishi maisha ambayo mnaishi sasa hivi. Kitendo cha kufanya watu wanataka wapate viongozi bora watakaowaletea maendeleo, na nyinyi mnashiriki kuiba kula, kwenda kuweka kula feki, Mungu atawalaani. Peoples. Lakini ndugu zangu nyinyi mapolisi hawa ambao mnawatetea kwenda kuwalaghai na kwenda kuwaibia haki wananchi, angalieni na nyinyi wanachowafanyia, mjifunze, muone kwamba sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Polisi wana mishahara ya kawaida, hawana mishahara mikubwa. Lakini kwenye hiyo hiyo mishahara serikali yetu badala iwafanyie vitu vingi kuhakikisha, kwa sababu wanaisaidia kwenye kuiba kula, badala kwenye mishahara midogo wanayopewa iweze kuhakikishia inawapa vitu vya bure. Kwa mfano, wanapewa simenti waende wajenge, au wanapewa majumba ili waweze kuishi, wajione kweli wao ni polisi na serikali inawajali. Kwenye mshahara huo huo mdogo, hawa mapolisi sehemu zao wanazokaa kwenye kota wanawekewa bia za bure ili waweze kwenda wanashushiwa bei, wanaondolewa kodi ili waweze hata ule mshahara mdogo kwenda kunywa tena bia. Wanamaliza fedha ambazo wamepata nikiwa kidogo. Sasa mfikiria kama wangekuwa at least mshahara mdogo wanaopewa, alafu wakasamehewa kodi za simenti, wakasamehewa kodi ya vitu mbalimbali, watoto wao wakawa wanasoma bure kwenye shule za maana, at least tungesema wanapendelewa, sio? Lakini na wao wanasoma kwenye shule ambazo na sisi tunasoma, wanakula chakula ambacho na sisi tunakula, wana maisha magumu na wao, wakati wenzao kuanzia mawaziri wanatembea kwenye mavyeksi, wanakula vyakula vizuri, wabunge wanalipwa posho sawa na mshahara wa polisi wa mwezi mmoja. Peoples. Mbunge mmoja analipwa posho bungeni si chini ya 480,000 kwa siku moja. Hiyo inaitwa sitting allowance na per diem. Lakini polisi analipwa kwa mwezi, alafu bado hao watu unawatetea, unawanyonga vijana na mama pamoja na wazee ambao kupitia viongozi ambao wangewachagua wangewaletea maisha bora, wangewaletea hospitali bora, wangehakikisha wanapambana kuhakikisha tunapata dawa na kila kitu, tunapata madaktari na watu wanatibiwa vizuri. Peoples. Asanteni ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tutakuja siku nyingine tutaongea. Asante kwa kunikaribisha. Peoples.
Asante.